Karibu tena katika kipindi chako unachokienzi cha Afya Bora. Ni kipindi ambacho huletwa kwako moja kwa moja na Bi Aisha Swaleh, lakini hii leo utakuwa nami Bwana Bakari Hamisi Mwakuzimu nikikupatia dondoo maalum la afya bora. Leo tutazungumzia umuhimu wa kumla samaki aina ya pweza. Je, unamfahamu samaki huyu? Hivyo basi mtazamaji, samaki huyu ana umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na tutaanza kudondoa tu baadhi ya faida zake, na ni kwamba tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa pweza ana faida nyingi, na kwa ufupi unaweza kumweleza pweza kwa kumlinganisha na kifurushi cha virutubisho muhimu vya mwili wa binadamu. Hii ni kumaanisha kwamba ana virutubisho vingi zaidi ya vile ambavyo kwamba unaweza tarajia. Mnofu wa pweza una protini nyingi kuliko kuku. Yaani ukipata nusu kuku na nusu pweza, basi utapata kwamba pweza ana protini nyingi hata kuliko kuku. Baadhi ya tafiti zinaonyesha kuwa takriban 10% ya virutubisho vyote vinavyohitajika mwilini kwa siku hupatikana kwa pweza aliyeivishwa vizuri. Kwanza, virutubisho vya protini na madini ya selenium ndani ya pweza vinaelezwa kuwa ni baadhi ya vile vinavyosaidia kwa kiasi kikubwa kuwapa nguvu ya tendo la ndoa wanaume na wanawake. Nadhani hapa ndipo mahali ambapo panaleta sintofahamu hasa kwa wanandoa katika ndoa zao. Lakini baadhi ya virutubisho vya pweza husaidia kuwapa uwezo zaidi wanaume kwa kuongeza idadi ya mbegu zao, yani sperm count, na pia kuwaongezea ashki ya tendo lenyewe. Na kwa sababu hiyo, supu ya pweza iliyoandaliwa vizuri inaweza kuwasaidia wanandoa katika kukamilisha jukumu lao la unyumba kwa namna bora zaidi. Kwa hivyo wewe kama ni mwanamume basi na unaona kwamba una upungufu fulani katika kutekeleza majukumu yako ya ndoa, basi pweza ndio mahali pake. Kula minofu ya pweza na vile vile kula supu ya pweza. Kwa kila mwanadamu huwa kuna vichocheo, yani hormones kwa lugha ya Kimombo. Vichocheo vya mwili vinavyomtofautisha jinsia yake. Pweza wamejawa na aina ya virutubisho ambavyo husaidia kuimarisha vitabia hivi. Kwa mfano, mwanamume kuwa na misuli iliyojengeka zaidi kuliko wanawake, hiyo ni mojawapo ya faida kwa walaji wa pweza. Hiyo ni kumaanisha kwamba unapokula pweza basi wanauke wako na wanaume wako utaweza kuimarika na kuonekana muonekano mzuri. Kati ya virutubisho vya pweza vipo ambavyo husaidia mwili kukinga dhidi ya maradhi ya kansa. Tafiti zinazoonyesha kwamba watu wanaokula sana pweza huwa na uwezekano mdogo wa kupata kansa mbalimbali zikiwemo za midomo, tumbo, utumbo mkubwa, matiti, shingo ya kizazi na pia kansa ya mapafu. Virutubisho vinavyosaidia kukinga mwili dhidi ya kupungukiwa kwa uwezo wa ubongo hasa kwa watu wenye umri mkubwa. Hii ni katika lugha ya kitaalamu huitwa Alzheimer. Yaani watu wenye umri mkubwa huwa wanapoteza memory yao, na hii inaletwa kwamba kuna madini fulani yamepungua, na ikiwa mtu kama huyu anaweza kula pweza kiasi fulani na kunywa supu yake, anaweza kukamilisha na kutoa tatizo hili. Kwa wale wagonjwa wa pumu, pweza huwasaidia walaji kukabili athari za maradhi ya pumu. Mtu anayekula sana pweza huwa na uwezekano mdogo wa kusumbuliwa na ugonjwa wa pumu. Faida nyingine, uwezo wa mwili katika kufanya kazi mbalimbali zikiwemo za mmeng'enyo wa chakula, upumuaji na hata mzunguko wa damu. Ikiwa labda kuna tatizo katika mzunguko mzima wa damu, basi unapokula pweza utakuwa umelitatua tatizo hilo. Faida nyingine ya pweza kwa mwili huhusiana na maradhi ya kifua na upumuaji. Na bila kusahau kwamba faida nyingine ni kuongeza uzalishaji wa hemoglobin Ambazo ni muhimu katika damu. Hili hufanyika kwa sababu pweza ana madini aina ya shaba ambayo ni muhimu kwa kazi hiyo. Vile vile faida nyingine unayoipata hasa kwa ulaji wa pweza na supu yake ni kwa wale kina mama wanaokunywa supu hii basi na kula minofu ya pweza huwa inaweza kuwasaidia kuongezeka kwa uzalishaji wa maziwa pindi wanapojifungua. Faida nyingine kwa wote wanawake na wanaume walao pweza mara kwa mara ni kuongeza madini joto mwilini. Mwili wako unahitaji madini joto. Inaeleza vile vile kuwa vipo virutubisho vya pweza husaidia katika kupunguza athari za baadhi ya maradhi ya moyo kwa sababu ya kuwepo kwa kiwango cha mafuta aina ya omega 3 fatty acids. Hiki ni kitu ambacho kwamba kinapatikana katika samaki karibia wote, na ni jambo muhimu unapokula pweza ukipata omega 3 fatty acids inaweza kusaidia sana. Kwa ujumla, ulaji wa pweza una faida nyingi mwilini, na nasisitiza kwa wanandoa kwamba ni muhimu zaidi kwa sababu husaidia kujenga afya ya mwili katika kushiriki tendo la ndoa. Supu ya pweza ina utamu wake. Asiyejua utamu wa supu ya pweza basi hasara kwake. Nilikuwa wako Bwana Bakari Mwakuzimu, hadi wakati mwingine tena. Usikose kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bye bye.